Elizabeth kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba ubalozi wa Marekani nchini Kenya umehakikishia wananchi kwamba kituo cha kushughulikia wagonjwa wa Ebola kinachopendekezwa kujengwa Laikipia hakitaleta hatari kwa jamii zinazozunguka eneo hilo, ukisema ni sehemu ya juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Na hata hivyo, viongozi barani Afrika wanazidi kujadiliana kuhusu mbinu za kukabili janga hili, vikiwemo vipimo kwenye mipaka. Naye Susan Locho ametuandalia taarifa hiyo.
Ubalozi wa Marekani nchini Kenya umetoa ujumbe wa nia ya kutuliza hofu, ukisisitiza kuwa kituo kinachopendekezwa cha kushughulikia ugonjwa wa Ebola katika kaunti ya Laikipia ni hatua ya kinga na hakina tishio kwa jamii zinazokizunguka, bali ni sehemu ya juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Ripoti hiyo inaongeza kuwa ushirikiano wa afya kati ya Kenya na Marekani ni wa muda mrefu na unaendelea kubeba dhamira ya pamoja ya kulinda maisha na kuimarisha usalama wa afya ya umma. Hata hivyo, mjadala kuhusu mradi huo umeendelea baada ya Mahakama Kuu kusitisha kwa muda ujenzi huo, kesi iliyowasilishwa mahakamani ikitarajiwa kuendelea.
We also are going to demand to ensure that the screening from the country of origin before getting into our country, and everybody must produce evidence that they have been screened.
Aidha, mlipuko wa Ebola aina ya Bundibugyo unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda umeibua changamoto katika mifumo ya afya barani Afrika na kusababisha mkutano wa dharura wa viongozi wakuu wa afya kujadili hatua za pamoja za kukabiliana na janga hili.
And we have tried to consolidate all of these priority actions, and on top of the list, all the member states have asked strengthening of the borders. Another issue is the prepositioning of supplies.
Viongozi hao zaidi ya 60 kutoka mataifa mbalimbali wamekubaliana kuimarisha ufuatiliaji mipakani, uwezo wa maabara, ulinzi wa wahudumu wa afya na ushirikishwaji wa jamii, pamoja na kuhakikisha ufadhili endelevu wa maandalizi dhidi ya mlipuko.
Utilizing machine learning on the estimations on probability of spillover. This guides our risk assessments and our forecast models.
Susan Locho, TV47, Nairobi.